Iko na vile huwa inafanya, so ukiji confuse hapo ufungue the wrong location, you cannot sustain it because you cannot sustain biashara penye haiendi vizuri. You change the location. Ukisikia, actually one of the factors to consider while opening a business ni location. Location matters a lot. Location matters a lot. Location matters a lot. Location matters a lot. Kama saizi nikuulize, unaweza enda Garissa ufungue club Garissa aje sasa na Waria hawakunywi pombe? That's why nasema location matters a lot. Huwezi enda kufungua bucheri ya kuuza nyama ya nguruwe Garissa, huwezi. Gathaya wa Njeri nĩndĩrakuona mheshimiwa kũrĩa Gaturi, and my good friend and our first brand ambassador, my first influencer. Nakupenda sana, ulifanya kazi mzuri to push our brand to where God has taken us today. Location matters a lot. Umesema huwezi ukaenda kufungua wine and spirit huko Garissa. Waria wakunywe wine, wakunywe hizo vitu mnakunywaga. Hau ni biũ bosi. Uko aje? Githua man. Umeinfluence brand yetu vizuri. God bless you. So hukuji Narok mama. Narok tunakuja. Narok actually is the best. Najua place ni the best kulingana na wale customer tumatumia mizigo. Narok tunatumaga mizigo mingi sana. Meaning Narok vitu zetu za spare huko zinaenda vizuri. Kiwa Samsung Note 20 Ultra iko, utapiga namba 0758 98 98 98. In Tesa 2027 Women Rep. No, no. I cannot go for those things. That is not my area. My area is pure business, not anywhere else. Ati wewe Waria wanakunywa? Hapana, wewe acha kuwawekelea. Waria hawakunywi. Tebu fungua wine spirit huko kwao, uone vile kitakulamba. Utarudi hapa bypass mbio. Na hapa Thika Road. Tamani kuja kushika Baby T. Baby T yako 4 months sasa. So I want to introduce my good friend here, awasalimia. Nataka our good friend awasalimie hapa.
Yeah. Wow, hey, naona uko na watu wengi sana na wanakupenda sana.
Thank you for the love, nawapenda sana.
How are you guys? Naitwa Wanyoike wa Mugore. Dama ni beshte yangu sana sana sana. Tumetoka mbali sana. Ni beshte yangu sana.
Karibu sana ofisi kwetu, umetembea ofisi.
Thank you.
Ni masaa ni ya usiku usiku.
Masaa ni ile ya usiku usiku.
Lakini hatuna haraka.
No tene. Andũ arĩa makoragwo Nairobi tũtinũkaga tene.
Tũgagĩthiĩ gwĩka atĩa thaa 2?
No nginya tũgeterera mathaa mathiathie kidogo. Thank you for hosting me na pia kwa kuni-invite. Nashukuru sana sana sana. Nimeona hawa watu wanakupenda sana. Ũrĩa tukwendete noguo nao makwendete. The love is amazing.
Thank you so much, nawapenda sana.
Wow. Kuna mtu ana watu huku kwako wanaongeanga ni andũ ega mũno.
Marauga atĩa?
Ndĩrona magĩkwĩra ũmahingũrĩre branch.
Naona ndĩrona makĩnjĩra thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kawangware. Kawangware is the in place yenye niko na technicians wenye walini support sana when I start selling my spare parts pale River Road. Kawangware niko na customers wengi, niseme half of my customers walikuwa wanatoka Kawangware. Na is a good place na kuna watu wengi sana huko.
Na nimeona ni watu serious, kila mtu, kuna watu wanasema sisi tunataka kulearn. Nimeona one thing nimerealize kulingana na comments zenye nimepitia that people, watu wanakuadmire sana. They admire your effort, your commitment.
Thank you so much.
Na mũndũ ũkũadmire ndagũthũire.
Very true.
Yeah. So nimeshukuru sana even to invite me. Na kuna comment nilinote ya Nicky Honest. Alisema alikuwa anauliza watu have you people, alikuwa ameandika sijui kama watu mmerealize Dama ni very supportive. Nilinote hiyo comment na kila mtu anajua hivyo.
Esther Bomba chaachane na mimi ananiambia ati niko na mapua poa. Sitaki uchokozi.
Kama uache hiyo, unaona hiyo line unapitia?
Eh?
Tebu acha hizo story. Yeah, we usually support watu wenye tunaweza. Of course you cannot support everybody.
True.
Na some of them will end up disappointed kwa sababu utaweza kila mtu. Utasaidia wale unaweza na wale utashindwa. God ata come through because you cannot be all over. Yeah.
That is very true. Wow. Hey, watu huku ni wengi sana. Ndoka nginya nĩngũigua guoya. Ngarigwo ngwanjia nako. Wow.
Urori ulikuwa wapi?
Mimi? Mimi nilikuwa tu hapa. Nilikuwa tu hapa naangalia watu vile wanasema.
Kwanza vile ushikilia wa Muraya. Yeah, she's doing very good and we thank God for that. Furaha yetu ni when she's doing good and when wakati anapanda, we thank God for that.
That is true.
Yeah.
Wow.
Kemuma Engineering System na waona wanakuwa kasaidia ya River Road. Actually they are near my branch pale Sagret na wanauzaga vitu za maji na vitu mingi sana. Yeah, nawaona hapo. Na wasikiaga huko kwa redio.
Ndĩmaiguaga onani. Na ngwĩciria okorwo ndirahĩtia nĩ marĩ nduka around Kasarani somewhere. Wow, watu huku ni wengi sana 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 sana. Very very many people. Hena mũndũ ũretwo Robert akwĩra Dama nĩ wathakara mũno.
Thank you so much. Nakuona sana Robert. Thank you. Thank you so much.
Tumekuja, tuko hapa sisi wote. We are here, all of us.
So, reason ya kukuja hapa is because we want to call you for something. Na we will have planned something. I need kwanza uambie vile tumepanga na vile umepanga, then wasikie. Then tuambie mambo mbili tatu.
Yes.
Yeah.
Mimi, like I told you, naitwa Wanyoike wa Mugure. Nimeona Dama amenitag. You can follow me there. Na the reason why tumekuja hapa na Dama ni kwa sababu tuko na mpango mzuri sana, especially nimeona watu hapa wakisema we are ready to learn. Tuko ready Dama utuambie vile tutafanya biashara.
Christine Shiro nakuona, Wanjiru nakuona sana. Hiyo jina Wanjiru haiwezi nipita. Nakuona sana. Continue.
So out of that tumekuja kuambia this Valentine, kwa sababu ndio tunaingia, mwezi inaisha either leo ama kesho. Inaisha kesho.
Kesho.
Kesho. Valentine tukiingia, nitoe andũ othe, kila mtu ako na mpango yake, kila mtu kuna vile amepanga. It is a season that we cannot ignore. It is a season like Christmas. Kila mtu anajua Valentine ikifika, lazima kila mtu akuwe na mpango. But this time we want to do it different. Eh? It is a season of love. It's a beautiful season. But this time we want to do it different kulingana na sisi na vile Mungu ametusaidia na vile tumeshikana na Dama na watu wengine. We want to make it meaningful. Tunataka ikuwe na maana sana to every person. Na especially kwa watu wenye wako ready to be motivated, wako ready to be inspired, wako ready to be transformed, wako ready to learn new things. We have a plan for you this Valentine. That is why tumekuja kuwa prepare mapema, ndio ukipanga mpango yako ujue this Valentine you have something. Si ni ukweli? So ndio maana tumekuja so that now we have meaningful conversation. Isikuwe ati ni mapenzi tuna celebrate tu na inaenda hivyo. We want to make it Brandon Inioka nĩ aragũcogotha.
Brand Kimuma Engineer System nĩ mandĩka ũrĩa mekaga. Wameandika vile wana zile vitu wana huwa wanauza. Nake Brandon akoragwo na kambuni ya events ĩtagwo Brandon Events.
Brandon Events.
ama?
Yeah.
Brandon Events nĩ ka event na event citũ nĩ watũheaga itĩ, Agatũhe indo ciothe.
Nĩguo.
Na agatũhe hema, the carpet, everything, the executive things, eh?
Nĩguo. Yeah.
Yeah.
Ona ithuĩ twĩna event kanitha-inĩ tondũ thomaga priesthood kwa Bishop Mwangi Zakayo. Event ciothe iria tũkoragwo nacio, Brandon niye upanga maneno. He is a very good event organizer. So tuko na Valentine Eve dinner. Na this time Valentine inakuja Saturday.
Oh, Saturday.
Itakuja Saturday. So tukaona Saturday kwa sababu ya watu mipango ya Saturday na Sunday, tukapanga Friday tukue na eve dinner yenye sasa ndio maana tumekuja hapa kuambia tutakuwa na Valentine Eve dinner. And this is where we are bringing people, tunaita watu wako married, couples na single people. We want to bring every person on board. Na hii event, the reason why tumekuja kuwaleta Dama, it is because we don't want people to go home with flowers and photos. We want to build people. We want to make people wakuwe inspired on how they can build their tomorrow. So that is why tumekuja kuwaita na tumekuja kuambia tuko na Valentine Eve dinner. Usitafute mpango ingine. We have a plan for you this Valentine. Yes.
Aha, this Valentine. Is it siku ya Valentine of the 14th ama 13th?
Itakuwa 13th, eh?
The Eve dinner.
The Eve dinner.
The Eve, Valentine Eve.
Ĩĩ, tukahana tarĩ kũrũgia mwaka nĩwona ũrĩa andũ marũgagia mwaka keca-inĩ, na ithuĩ Valentine tũkamĩrũgĩria kũu. Tũgakorwo twetereire mũthenya ũcio twĩ kũu ithuothe. Ĩgakorwo ĩ mweri 13 na ĩgakorwo harĩa Spa Mall, harĩa Verona Hotel. It is a very good event. Dama, unajua tumepanga hii event vizuri.
I know.
Na tuko na speakers wazuri sana. Tutaambia hawa watu wako the speakers we have, you being one of them. Kama kuna mtu tunaangalia this season kwa watu wa biashara ni wewe. Tuikaraga ithuothe tukauga ni no nyende gutuika ta Dama, ni no nyende kuhana Dama. Na nikio turenda twire andu atiriri, angĩkorwo nĩ wendaga gũtuĩka ta Dama rĩ, nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũkamenya kĩrĩa Dama ekĩte, ũrĩa makinya marĩa Dama ahũthĩrĩte, amefika aje hapo. Unanyita? So we need to have such conversations. That is why we are here to invite you for that season, for that time, nigetha mundu wothe wanerirĩria Dama ndakanecirie Dama okĩrire agĩtuĩka Dama. Yes.
That day we'll talk a lot. Personally, my field is business. Na mũndũ aragia ũndũ ũrĩa andiraga naguo kana ũndũ ũrĩa oĩ. So my field is